Ya kwamba mulionywa na Uhuru Kenyatta, mukakatazwa na Mheshimiwa Kenyatta. Uhuru akajaribu kuimba kwa mbinu zote, mukakataa. Ni aibu kwa Mheshimiwa Deputy President, ni aibu kwa Mheshimiwa Attorney General, ya kwamba hawa ndio viongozi wawili ambao wamejikuta katika kwenye njia panda, wamejikuta katika kwenye njia ya fadhea, wamejikuta kwenye mahali ambao wastahili kujipata. Mheshimiwa Naibu Rais amepewa jukumu ya kupigana na pombe. Mheshimiwa Gachagua, unajichimbia we mwenyewe kaburi lako. Mheshimiwa Gachagua, ninakwambia kwamba unajichimbia we mwenyewe kaburi, na baada ya kujichimbia kaburi utazikwa ndani ya hiyo kaburi yako binafsi. Ya kwamba Kibaki alitumia Raila Odinga vibaya kwa mambo ya Mau Mau, ikafika wakati wa kutafuta kura, hiyo ndio ilikuwa jembe ya William Ruto ya kulima nayo Raila Amolo Odinga 2013 wakati wa kampeni. Wewe pia nawe William Ruto amekuweka ili uharibu biashara ya Wakikuyu na Wakenya wengine kwa ajili ya kwamba unasema ya kwamba ati midarati na pombe mbaya. Pombe imekuwepo kabla wewe mwenyewe usaliwe kama naibu ya rais. Pombe imekuwepo kabla wewe upewe ofisi ya deputy president. So ni jukumu gani ambao unatafuta ya kuharibu biashara wengine? Ya kwamba kama nyinyi watu ambao unajali mama mboga na maskini, leo hii mmefunga biashara wengine. Leo hii watu wengi wamekosa ajira. Na ninakumbuka vyema wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kurekebisha masuala ya kulipa mambo ya KRA kwa serikali lake kwa ule senator wa Nakuru, ya kwamba Keroche aliambia kwamba lipa ushuru. Ninakumbuka vyema Mheshimiwa William Ruto alikuwa anatumia kama kupiga kampeni akisema ya kwamba muache kusurutisha huyu mama alipe polepole. Na Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kama unafanya biashara kwa nini usilipe? Leo hii mmesahau. Mandugu zangu, bila kudanganya na bila kuwaficha ya kwamba kuna mambo mengi itawakula kama Wakikuyu, ya kwamba biashara yenu inaharibiwa na Mheshimiwa Gachagua. Pili, Attorney General Bwana JB Muturi. Muturi amekuwa kama kikaragosi. Muturi amekuwa kama puppet. Ya kwamba Muturi amegundua kuchelewa, na hao ndio viongozi walikana Uhuru Kenyatta peupe. Muturi alikuwa speaker wa National Assembly. Muturi huyu akaambia kwamba utakuwa Attorney General wa Kenya. Leo jukumu rasmi ya Attorney General kama ile muhuri ama ile ambayo inaitwa rubber stamp ambayo iko kwa ofisi ya Attorney General, aswa mambo ya land. Kama uko na shamba ambao unataka title deed, lazima upigiwe muhuri ama rubber stamp kwenye ofisi ya Attorney General. Leo hii inahamishwa inapelekwa katika kwenye ofisi ya Felix Kosgei, ofisi ya Public Service. Ndugu yangu, jukumu ya Wakikuyu ama uzito wao katika serikali iko wapi kama sio puppet? Hii ndio vitu mlikuwa naonywa na Uhuru Kenyatta hamkuona. Sasa hivi Gachagua anafikiria kwamba ako kwa kazi. Hayuko kwa kazi. Ya kwamba Mheshimiwa Gachagua wakati wa kampeni, haya masuala ya pombe Ruto atakulima nayo, na hizo ndio itakuwa kigezo ya kwamba wananchi wamekataa wewe, tusiende na wewe kwa debe tena, sasa nachukua mtu mwingine ndio uchaguliwe. Gachagua, pombe si mbaya kupigana nayo. Midarati hakuna mtu anaunga mtu mkono ausi midarati. Na midarati imeuzwa mwaka gani? Ruto anajua ya kwamba katika serikali lao ya Jubilee midarati ilikuwa nauzwa. Kwa nini hakuwahi maliza? Yeye kama rais, kwa nini asimsimame aongee kwa mambo ya midarati? Kwa nini yeye ndiye anakutumia kama chombo? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unajichimbia kaburi, na ukimaliza kujichimbia kaburi, we mwenyewe utazikwa ndani ya hiyo kaburi ambayo unajichimba. Na wakati wa siasa, unaona hizi siasa ya mambo ya drugs, mambo ya pombe itakufunga. Kama kuna drug ya heroin sijui nini hizo zote na cocaine, hizo iondolewe, lakini masuala ya pombe taita wao kwa meza, ambia pombe kama ya hatutaki, fanyeni kwa njia hiki na njia ambayo inaeleweka. Lakini haya Gachagua, ngoja ya kwamba ukienda Nyeri mahali unatoka 99% ambayo biashara inafanywa kubwa ni biashara ya ba ambao wanafanya kwa njia ya halali, si njia ya mkato. So mwache kuharibu biashara wengine. Mheshimiwa Gachagua itakukula na William Ruto ndiye atakupeleka nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.